Lakini Azam anashiriki nini?
Ligi kuu.
Safari kupata nafasi ya nne bahati.
Eh?
Zaidi ya Simba kushinda ile mechi, wana Simba wote tutazalilika sana. Hapo unaposikia nasikia kuna jezi imeondoka na kunguru mahala, lakini hatuwezi kuisema sana hiyo. Hatuna ushahidi nayo.
Kuna jezi?
Imeondoka na kunguru.
Yaani umeona nini mpaka sasa?
Na habari za ndani zaidi zinanitisha.
Zipi?
Na natakiwa niwe mkweli Jakam.
Unaanza kuwa mpole tena?
Yaani katika hakuna mechi naiogopa tu kwa sababu gani kama ya tarehe 8.
Wewe unaogopa mechi ya tarehe 8? Lile vuguvugu la dabi tayari limeshaanza. Tumefungua rasmi kuizungumza dabi tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2025, lakini sikuzungumza na bwana Shemeji toka tarehe iliyopita ambapo Simba alicheza dhidi ya Coast na matokeo yake 3-0. Na alisema hivi, kama Simba anafungwa na Coast ama kusuruhu, basi ujue amefanya makusudi. Wamekusikiliza bwana?
Bana, mimi nashukuru Mungu ujumbe ulifika. Walifanya kazi yao kwa weledi. Walicheza mpira mkubwa. Na hiyo imejaribu kuwapa mola aliyokwenda kwenye tarehe 8.
Kwenda kwenye tarehe 8.
Kwenye tarehe 8.
Ulizungumza kwamba kama Simba anapoteza mchezo dhidi ya Coast, hakuna haja ya kujiandaa na dabi.
Na hakuna. Sasa unajiandaa na nini? So, unakuwa kama Azam. Azam hana kikombe chochote cha kukitegemea maskini wa Mungu.
Kabla hatujamalizia kumzungumza Azam, nikukumbusha kwamba nikutana na Mzee Masatu, tunawezeshwa na wababe wa kuuza magari nchini Tanzania, Ego Motors, ambao wanakusaidia wewe kumiliki gari yako katika njia nne tofauti.
Yeye anashiriki tu.
Wewe utaangalia ni ipi kati ya hizo ambazo inakufaa zaidi. Aidha ulipie keshi uchague gari ya ndoto yako uletewe, ama ulipie kwa awamu mbili, 50% ya awamu ya kwanza, 50% kwa awamu ya pili. Ama utumie ile andinga kibubu, maana yake unaweka mdogo mdogo mpaka utakapokamilisha kiasi chako cha pesa, halafu uchukue gari lako. Lakini pia ipo njia ya mwisho ambayo unakopeshwa gari unalipia wakati unaendelea kutumia. Mzee Masatu, wewe umesema Azam kwamba
Naam. Azam ni sawa na Ndanda tu.
na ndanda.
Hawana chochote cha kuweza kujivunia mwaka huu tena.
Ndanda hawa ndanda ninawajua mimi hawa.
Lakini matokeo mimi nimeyapokea kwa mikono miwili na nimefurahi sana kwa sababu ili Feitoto akili yake ya mke sasa kwamba hii timu hastahili mchezaji mkubwa kama yeye.
Umefurahi.
Hata FA inakwenda kutolewa na nani? Na Mbeya City. Timu ya daraja la pili.
Kwani kuna sikuto kuheshimu tu mashindano.
Kutoka ndio sasa wewe huna chochote ambacho
Usipoheshimu unapigwa. Mbona nyewe mlitolewa na Mashujaa
miaka hiyo tena yote.
na mwaka juzi?
Miaka hiyo tena hiyo. Hiyo amna.
Msimu juzi tu hapa Mashujaa akawatoa nyumbani pale.
Lakini niambia hata nikitoka kwenye haya mashindano kuna sehemu nakwenda kuegemea. Sasa wewe anaegemea wapi Azam? Mimi niko kwenye klabu bingwa, mimi niko kwenye shirikisho.
Sio klabu bingwa.
Lakini mimi niko kwenye klabu bingwa au niko kwenye shirikisho. Lakini Azam anashiriki nini?
Ligi kuu.
Safari kupata nafasi ya nne bahati. Kwenye nne bora. Sijui kama yumo Azam.
Wewe.
Kwa mwenendo huu sijui. Yaani Feitoto ndo mahala pake pa kuondoka.
Mbona nyie hata kama kwa mumtaji, nyie wote mnataja Fei. Wote Fei. Kwa nini?
Face ni mchezaji ambaye amejipambanua mwenyewe. Feitoto anaweza kucheza klabu yoyote iliyo kubwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni akili yake kujitambua yeye ni nani tu. Ndio tunamuonea huruma sisi kwa sababu umri unaenda, itafikia hatua soko litakwisha. Soko la mpira ni umri.
Soko la mpira ni umri.
Soko la mpira ni umri. Ukishakata umri basi
Kwa hiyo inabidi aangalie kabla umri
angalie kwamba umri wangu umeshafanyaje?
ushasogea.
Umeshasogea. Natakiwa sasa kukula mpira baada ya muda mfupi nitaagana nao.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi yatakiwa ni yeye mwenyewe kwamba kama anachagua mshahara sawa, kama anataka maarufu miguu yake ongee, tunamkaribisha.
Kwa hiyo wewe kati ya pesa na umaarufu unamchagulia kipi?
Kuna wakati vitu vingine pesa sasa kashapata Faisal. Faisal sasa ameshataka sasa hivi ni maarufu kuizalisha dunia ili akazalishe pesa zaidi.
Kwani Fei sio maarufu?
Hawezi.
Mnavyomuimba hivi sio maarufu?
Mimi unajua watu wote wa Tanzania watakuwa muige Samata au wamuige nani Msuva.
Kwa nini?
Ni ambao wameweza kuweka njia sahihi kwamba unapokuwa na ubora huu unatakiwa sasa uhame hapa uende kwenye sehemu nyingine. Samata akacheza hapa Tanzania, Simba katoka kaenda TP Mazembe, kaona kiwango cha TP Mazembe kimeshapa, kaenda kwa kwenye nchi kwa wakubwa.
Kwa kubwa.
Bado anahangaika kwenda, mambo yake yamesha kwenda. Hata Msuva unavyoona hapo, kila kitako anambia Muda wa kucheza hapa
Anakwambia mimi bado naweza nikacheza.
bado nikacheza, lakini kuna sehemu kwanza nataka nikapata kwanza muhaya kama mwingine uingie, au sio?
Ndio.
Sasa Faisal, kuna wakati sasa umefikia wewe kuondoka Azam.
Ndio huo.
Sasa mpira gani kucheza uwezi? Kwa nataka nikupe mfano mmoja mdogo. Ibrahim Ajibu sasa hivi wapi?
Dodoma Jiji.
Si mpaka umtafuta wewe unafuatilia mpira kujua kama kuna Ibrahim Ajibu Tanzania.
Hii. Mbona tunafahamu alipo?
Kwa watu ambao wa mpira, lakini muulize mtu mwingine, wengine ukimuuliza atakwambia fanya research sasa hivi. Chukua maiki pita waulize, atakwambia shaacha mpira. Hawamuoni.
Ashaacha mpira.
Kwa sababu kipindi anawaka na timu zinamtaka, akawa analeta mambo ya kujisahaulisha.
Kujisahaulisha.
Ajisahaulisha. Sasa kama Fei akakama anataka kujisahaulisha, kwanza Fei lazima akumbuka wakati yuko Yanga kwenda baggage pale Zanzibar, lile begi lilikuwa linagombea na watu zaidi ya 50 au 60 akiwa Yanga.
Wakati akiwepo Yanga.
Lakini leo anabeba begi mpaka anaingia nayo ndani ya meli, hakuna anayempokea. Sasa hilo alimwasili.
Kwa ujumbe wako haurudi Yanga.
Atafute timu kubwa aje Simba ndio kwenye mahala pake.
Ndio mtabeba begi watumia au?
Wapo hata 300 watagombea begi.
Mimi naona aende Yanga tu.
Wapo wakina Ngusa pale wamekaa pale, watafanyaje?
Mimi naona aende Yanga tu.
Yanga hawezi kurudi.
Kule si ndo anajua misingi yake.
Injinia anaondoka.
Engineer anaondoka. Kumaanisha nini?
Asikasha aseme kwenda Yanga hawezi.
Walishamaliza wale.
Hivyo Wazanzibari unawajua?
Walishamaliza. Nawafahamu vizuri.
Wazanzibari unawajua au wajui? Mnaweza mkawa mnachekeana mdomoni lakini moyoni kakuwekea pini.
Bado kakunja.
Bado kakunja vibaya sana. Yule hawezi kwenda Yanga. Mimi ndio kueleza mimi.
Mzee Masatu, dabi ni tarehe 8 mwezi Machi 2025.
Naam.
Mnatoka?
Natakiwa niwe mkweli Jakam.
Unaanza kuwa mpole tena.
Yaani katika hakuna mechi naiogopa tu kwa sababu gani kama ya tarehe 8.
Wewe unaogopa mechi ya tarehe 8?
Mechi ya tarehe 8 naiogopa na mimi natoa
Kwa nini? Kuna shida.
kuna shida, najua kuna shida kubwa. Na ndio maana mimi Simba nampa 45% ya kushinda.
Hii Simba unampa asilimia 45.
Nampa 45% ya kushinda na Yanga nampa 55% ya kushinda.
Kwani kuna nini mbona leo umenyongea kabisa yani?
Najua bahati nzuri niko kwenye Simba miaka mingi, mimi ninajua kwamba maandalizi
Ndio. Dalili ushaanza kuziona. Ndio.
ya Simba nayajua ya dabi akiitaka.
Maandalizi ya Simba unayajua ya dabi akiitaka.
Nayajua ya Simba, nayajua maandalizi ya Simba kama Simba akiitaka dabi.
Akiitaka dabi. Kwa nini unasema kwamba unajua maandalizi na umetoa asilimia 45?
Kwa ubora wa wachezaji wa Simba, kwa ubora wa wachezaji wa Simba kwa kucheza mpira wanao uwezo mkubwa. Lakini ni namna gani dabi inachezwa? Dabi nje ndo kwenye 100%.
Nje.
Nje.
Kwenye mfumo gani nje sasa? Mazoezini au? Au wapi?
Hapo unaposikia nasikia kuna jezi imeondoka na kunguru mahala, lakini hatuwezi kuisema sana hiyo, hatuna ushahidi nayo.
Kuna jezi?
Imeondoka na kunguru.
Yaani kunguru kabeba jezi.
Lakini Chagama, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi Simba nawajua sana.
Wakiitaka dabi.
Wakiitaka jambo lao wanaweza. Yanga anaitaka sana hii mechi ya tarehe 8. Kwa nini nakwambia nampa Yanga 55%? Kwa hiyo mechi hiyo Simba ana wajibu mmoja tu, ni kushinda ile mechi.
Peke yake.
Zaidi ya Simba kushinda ile mechi, wana Simba wote tutazalilika sana kama Simba anapoteza ile mechi,
Mtadhalilika.
kuliko ile ya goli 5, kuliko ya goli 2, kuliko ya goli 1.
Kwanza wana Simba wote mmekubaliana kwamba kweli msiposhinda mtadhalilika, au wewe tu?
Hakuna mtu ambaye analikataa hilo. Kwa sababu gani? Na sababu nataka nikupe. Kama Simba hatashinda mechi na akafungwa na Yanga, ina maana nitakuwa tayari watu wa Simba wasizungumzie habari ya GSM.
Imeishia hapo.
Ndio itakuwa imeishia hapo, kwa sababu wewe kama unafungwa mara 5, sinaweka vae GSM sasa.
Bora tu mvae.
Bora uvae.
Kweli kabisa.
Yaani hiyo ndio inasababisha sisi na mimi nakuwa naogopa ile mechi, kwa sababu Yanga anatumia nguvu kubwa zaidi, anafanya maandalizi makubwa zaidi nje ya uwanja kuhakikisha kwamba hii sisi tunaoipigia kelele ya timu 8 Kuiondoa ni kuwafunga Simba.
Inakufa tarehe 8. Kwanza ngoja nikuulize, wewe maandalizi ya Yanga umeona wapi?
Bahati nzuri tuna watu wa Yanga na tunajaribu kuangalia mikakati yao ilivyo, na Yanga amezamiria.
Wamedhamiria kweli eh?
Amezamiria kweli kutaka kuondoa hiki cha ukweli ambacho sisi tunawaambia kwamba timu 8 zinaiofa Yanga kuwa mabingwa, timu 8 Yanga anapata mtelemko. Sasa ili wewe uweze kusizungumza maneno hayo lazima ufungwe.
Lazima mfunge
Kwa Simba kama anapoteza mechi hii, hii habari ya GSM imeisha.
na msizungumze tena.
Unazungumza nini?
Hamtaki kuzungumza.
Na kuuliza wewe sisi Chagamba, wewe utazungumza nini?
Mimi hata kabla siwezi nikazungumza.
Eh? Kwa sababu utakuwa umefungwa goli 5, utakuwa umefungwa goli 2, utakuwa umefungwa goli 1, utakuwa umefanyaje, utakuwa umefungwa mara 5 mfululizo.
Siwezi nikazungumza. Goli, yani kila aina ya goli shafungwa.
Hivyo unakwenda kuzungumza GSM kawekeza timu nane. Wewe ukiulizwa kwamba wewe na wewe
Tena umempa pointi nyingi misimu mitatu mfululizo.
unafanyaje? Na ndio maana mechi hii kwa namna yoyote, kwa namna yoyote watu wa Simba, mechi itakuwa Simba ashinde hii.
Anachukua 6 goli 7.
Wakicheza vibaya kabisa bora wasuruhu.
Bora suluhu.
Lakini kama Simba anapoteza, yani wana Simba tutakuwa tumepotea.
Yaani kila nikichungulia ile dabi naona kama matokeo hayabadiliki. Yaani nimejaribu kuchungulia naona yale yale tu. Kwa jicho langu la tarehe 9.
Hata mimi ni mechi kwa ninaiogopa sana.
Haya sasa.
Ile mechi mimi naiogopa sana kwa sababu kila nikiangalia maandalizi yetu ya Simba,
Kwani nyie mna maandalizi gani? Mbona kama maandalizi ndio yamekunyong'onyesha ghafla?
mimi bahati nzuri niko kwenye Simba, najua napata taarifa sahihi.
Wachezaji hawafanyi mazoezi eh?
Taarifa sahihi. Dabi haichezwi kwenye pitch, ni kwenda kuhitimisha blaza.
Ila huku nje ishaisha.
Ishaisha muda. Sasa nikiangalia huku nje, kama nimepigwa upofu sawa.
Ila kama ulichokiona ni sahihi.
Lakini kama ninachokiona ni sahihi,
Yale yale.
basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, ifike tarehe 8 liishe.
Emu muelewe mzee Masatu. Kama anachokiona amepigwa upofu, basi anaelewa, lakini kama anachokiona ni sahihi, basi wanasimba mumuombe Mwenyezi Mungu tarehe 8 ifike iishe. Si kama mnamuelewa kwamba tarehe 8 ifike iishe. Maana yake ni kwamba kuna jambo linatisha eh?
Na sana sana.
Hao Yanga hao. Hao ndio Yanga sasa.
Sababu ndugu yangu sijui.
Kwani Yanga
Na huenda kwa mara ya kwanza naweza nisisogelee TV, au kwa mara ya kwanza nisiende uwanjani nikasubiria tu.
usiende uwanjani. Kwa unachokiona mzee Masatu
Naweza nikaenda msikitini nikasubiri mpaka mpira ukaisha ndio kwa sababu msikitini utakuwa usikii chochote.
ukaswali zaidi ya adhana.
Basi utakaa mnaswali, tunatarawih, tunaweza kuswali na kadhalika na nini, tutakaa msikitini tu.
Kwani umeona nini?
Ukirudi unapata matokeo basi. Kama atakuwa tumeshinda tutaangalia kwenye marudio.
Kwani umeona nini mzee Masatu?
Na habari za ndani zaidi zinanitisha.
Zipi?
Na habari za ndani kabisa zinanitisha.
Zipi?
Lakini baada ya mechi ndio nitakwambia.
Bora useme mapema watu wajiandae.
Hawezi, ishafanyika hilo tayari.
Lilishapita.
Hilo lilishapita.
Kwa hiyo tayari huo wasiwasi wako wewe una uhalisia.
Ila una uhalisia
Kwa asilimia ngapi?
Kwa sababu Simba wapo katika umoja.
Simba?
Hawapo katika umoja.
Wachezaji, wanachama au viongozi?
Acha wachezaji kule, uongozi, yani wale watu wa juu kule wamesha katika vipande viwili.
Yee, kazi mnayo.
Hapo ndio kwenye shughuli kubwa ipo. Yani hiyo ndio inanitia mashaka mimi, hiyo tu. Kwa sababu Simba nguvu moja
Nguvu moja hamuna.
haipo.
Kazi mnayo.
Ilibaki ubaya ubwela, na ubaya ubwela ifanye kazi, lazima ufanye nini? Ufanye kazi.
Mbona mtihani huu?
Ni mtihani. Yaani mimi na mashaka makubwa sana sana. Lakini Mungu ni wa wote. Acha tumuombe tuone takalotokea litokee. Lakini mimi mechi naiogopa sana. Ukweli lazima niseme naiogopa mno. Kwa sababu naiogopa kwa sababu moja, kama Simba anaweza akafungwa tutazalilika sana.
Leo
Hatuwezi kuongea tena kwa haraka kujidai.
Yaani mzee, sijawahi kufanya interview nawe ukawa mpole hivi.
Hatuwezi. Mimi naogopa kwa sababu Kwa sababu mimi na akili timamu, najua ubaya, najua wema, najua uzuri.
Unaogopa? Ndio. Na wale ni Yanga. Na wale ni Yanga.
Na nguvu kubwa naoifanya sababu sisi tunawaingilia katika mipango yao,
Nani?
yani ya GSM kuchukua timu 8 na wala sio kanuni. Sasa ili hili weza kuisha linaishaje Chagamba? Lazima nguvu kubwa ipatikane. Hivyo ukifungwa utazungumzia tena hilo.
Hamwezi mnazungumziaje?
Hilo ndio tatizo lilokuwepo rafiki yangu. Hilo ndio tatizo ambalo mimi linanitisha. Na nikiangalia kila nikitafakari, napiga simu, nafanyaje?
Mambo hayabadiliki. Au na nyinyi mmefanyia ubao ubwela sasa?
Sipati majibu sahihi.
So mmefanyia ubao ubwela sasa. Wamewafanyia ubao ubwela watani hao.
Inawezekana. Inawezekana.
Kurujuani hizo.
Inakurujuani unaweza kukawa katengeneza zinazidiana kuisoma. Ngoja tuangalie tarehe 8.
Lakini kuna matumaini, labda watu wakihitaji kusikiliza, kuna matumaini ya kwamba viongozi wenu walopasuka huko juu wakaungana kwa muda mfupi.
Hilo sasa ni gumu kwa sababu gani? Kuna kitu kimoja kisimba kipo. Jambo wakilihitaji. Na hata kama wamekatana panga sasa hivi hapa lazima kubaliane.
Wakilihitaji jambo.
Wakilihitaji jambo kwamba si kweli tuna matatizo, tuna ugomvi, tuna shida, tuna hii.
Lakini hili tunalitaka.
Lakini hili tunalitaka. Habari hizo nikizipata nitakuita kwamba bana kuna 1 2 3.
Hao mzee Masatu wale wamba unaowakubali wamejengua nini? Ni wale hao?
Chagamba, wewe subiri kwanza, si bado leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 4.
Leo tarehe 4 Jumanne. Tukutane Alhamisi.
Ngoja kwanza. Yaani kwanza huko juu huko ni wale ninawafahamu mimi ambao wao unanitajia wale.
Ndio wale wale.
Yeah, kazi mnayo.
Lakini ngoja tusubiri kwanza tuone mambo yanakwendaje.
Sasa nani atamweza yule kijana?
Acha tuombe Mungu, acha tuombe Mungu tuone.
Mtafukuzana nyie.
Acha tuombe Mungu. Yaani hiyo mimi ndio inanitisha sana, inanitisha.
Mtafukuzana.
Yaani hiyo mimi inanitisha sana. Sana Chagamba.
Mbona mechi ya Coast mmeshinda?
Ndio maana nasema acha tuangalie itakapokuwa. Mechi ya Coast ni nzuri. Alafu pia usisahau kwamba ile inakwenda mechi inakwenda kubashiri ubingwa pia.
Ndio.
Kwa sababu kama Simba anashinda atakuwa amebakiza timu moja tu ngumu kwake.
Ambayo ni
Singida peke yake.
peke yake.
Peke yake. Azam kasuruka shamaliza naye kwa sababu timu kubwa ziko tatu tu. Unanielewa? Yaani kisha kama Simba anashinda hii anabakiza mechi moja ambayo ni Singida hawezi kuizuia Simba ikitaka pointi 3.
Asa mkiwepo nyumbani nyie.
Tuko nyumbani. Ile tunaweza kulifanya. Yaani kikwazo ni mechi iliyobaki.
Tarehe 8.
Lakini kama unapoteza,
Zilizobaki zote vikwazo.
kwa sababu yani kama Yanga anashinda hii hana timu ngumu tena nyingine. Atatangaza ubingwa Yanga.
Anatangaza ubingwa.
Tabora tayari kashafanywa, Yanga kashamtengeneza, kashamaliza tayari.
Wewe.
Kashafunga uwanja tayari, kashatengeneza, anakwenda kutafuta uwanja kwingine. Kwenye ngome yake kashamtoa tayari.
Sasa mbona nyewe? Mbona tayari nyie mnaanza kusema oh, si kwani Yanga ndo kamtoa kule?
Kufanyaje?
Yanga ndo kamtoa kule.
Chagamba. Hivyo yangu naona kama wapuuzi sana, kama akili hawana.
Sawa, tuchukulie mfano ndo wamefanya hivyo. Wenyewe viongozi wenu hawawezi fanya mambo kama hayo.
Kufanyaje? Mimi nishamalizana naye.
Wewe ushamalizana.
Nishamalizana nishiko pointi 6 mimi nishamalizana naye.
Ah, nyie mmesema kwamba Yanga wamemhamisha Tabora asitumie ule uwanja.
Ndiyo ndio mbabe wake amhamisha, ndio akamtoa kwenye ngome yake.
Kamtoaje?
Sikafunga uwanja.
Kwani kuna shida wakifunga uwanja? Si bodi ndio imethibitisha?
Sasa mechi imebaki kubwa moja. Mechi iliyobaki ni ya Yanga Tabora. Sitakanza imebaki mechi 8. Tabora anatoka mechi ngapi?
Moja. Moja hiyo.
Tabora anatoka pale kwake mechi ngapi?
Zilizobaki takriban zitakuwa zote sasa.
Anazotoka kweje? Sasa unasema unakwenda kufungia uwanja, unasema miundombinu mibovu kwa mechi moja.
Sasa si uwanja kwani wewe?
Tena ya kujaza uwanja watu ni Yanga peke yake, iliyobaki watu wanakwenda watu wa 8 9. Wasa wanakwenda kujua porini wanakuja kucheza mpira. Kuna shida gani?
Sasa kwani kuna shida? Mbona sio uwanja wa kwanza kufungiwa huo?
Blaza.
Shamba la bibi ulifungiwa.
Wakati unafanywa nini?
Ukarabati. Walisema uwanja haufai tena kuchezewa.
Sasa ule unafanywaje? Unatengenezwa nini wakati ligi zimeisha?
So subiri giishe ndio tukalabati.
Kwani kuna shida kama Tabora akifungiwa?
Sisi tunajua akili sisi tunazo. Akili sisi tunazo, tunaona mbali, tunaojua kwamba hapa hii ikiwa moja lazima iwe moja, ikiwa zero lazima iwe zero. Sisi tunajua.
Na viongozi wenu wanajua.
Watoto wa mpira wanalijua hilo. Kwa sababu Yanga hana chochote anachokitegemea zaidi ya ubingwa.
Sawa? Ndio.
Kingine nini anachotegemea Yanga?
Na akichukua ubingwa nyie hamchukui chochote.
Sio, unaelewa? Yanga ndio kitu alichotegemea peke yake, kwa sababu kwenye klabu bingwa hayupo. Vikombe vyake ni vya humu ndani, alivyobaki navyo ndio uwezo wake. Mimi naweza nikabaki nafasi ya pili, sawa. Nikaenda huko kwenye mashindano yangu ndio nategemea, kwa sababu kila mtu anasema anakotegemea njia ya kupita, au sio?
Ushakata tamaa wewe. Ushakata tamaa.
Lakini yeye ndio kitu anachokitegemea na kiwazia, yuko tayari kukutoa macho, lazima akipate. Sasa mtu anaweza kushinda naye.
Hiyo sasa ndio inaitwa uhitaji, upambanaji.
Uita upambanaje? Tutakutana tarehe 8 tuangalie, lakini kwa kweli mechi, nisiwe muongo, mimi naiogopa.
Hauwezi ukachukua ligi kama legelege.
Na legelege Yanga hana legelege, mechi yake ngumu ni hii peke yake.
Basi akitoka hapo.
Na Tabora na nani na JKT. Kwa sababu Azam usimhesabie ya mzunguko wa pili.
Akitoka hapo.
Hizo tayari tatu tayari anazo Yanga na hesabu tayari.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba
Tuombe dua Mungu aende akatunusuru. Kinachotakiwa sisi ni kuomba dua tu Mungu atunusuru.
ndio kilichobaki.
Na kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani inshallah Mwenyezi Mungu anaweza aka upande wetu akatusaidia.
Labda itasaidia.
Lakini kwa mambo mengine kila nikiangalia mimi naogopa peke yangu binafsi mwenyewe. Yaani mwenyewe kama Satu mimi. Hii mechi inanitisha sana. Sana.
Mechi ya Young African na Simba hiyo.
Naiogopa sana.
Alafu akikaaga kimya ujue kuna shida.
Yeah.
Hawaongei.
Kuna wakati mwingine Simba naona kama hawapo,
Wenyewe Yanga hawaongei kabisa.
lakini wakati mwingine anaweza kukupa surprise usiamini. Na ndipo tunasema sisi tufanye dua. Yanga sio kapoa. Yanga anafanya hadharani na unaona kila mtu anaona kwamba mtu anataka pointi 3.
Hiyo ndio babwela sasa. Hicho anachokifanya Yanga babwela.
Wanataka kupola slogan yetu.
Wao wanaifanyia vitendo.
Za kwao zimefeli zote. Gusa achia twende kwao imekufa.
Ila ubabwela unaendelea kule.
Ubwela upo. Sasa kama na hiyo anataka kuichukua ya kwao sawa.
Yaani kule wenzako wanafanya ubabwela kwa vitendo. Si umesema hadharani?
Ni hadharani, wale wanafanya hadharani.
Hadharani.
Acha tuone itakavyokuwa, hatuna namna. Kwa sababu kuna jambo wakati mwingine utakuwa ulikubali.
Ulikubali.
Unaweza ukilikataa itakuletea shida bila sababu.
Mimi bwana nimemaliza na mzee Masatu. Kumbuke ya kwamba huwa nikikutana naye tunawezeshwa na wababe na wataalamu wa kuagizia gari na kukuuzia gari hapa Tanzania, Egho Motors, ambao hawa wanakupa gari na wanakupa umiliki wa gari kwa namna nne tofauti. Ni kazi yako kuchagua kipi ambacho wewe kwako kitakuwa kirahisi. Either uagize gari kwa cash, maana yake ni kwamba unalipia kiasi chote, lakini unachagua ya kwamba gari ninayoitaka mimi ni ipi. Lakini baada ya hapo unaweza ukaangalia kama hiyo huiwezi, unaweza ukamiliki gari kwa mkopo. Maana yake ni kwamba unamiliki gari yako huku unaendelea kulipa mkopo wako taratibu. Mbinu nyingine ni ya kulipa kwa awamu mbili. Toa 50% afu baada ya hapo utamalizia 50 baadaye. Lakini vile vile iko ile andinga kibubu ambayo unawekeza mdogo mdogo buku 500, 200, 300, itakapokamilika pesa basi kinachofuata hapo wewe Egho Motors tutakupigia simu ya kwamba njoo uchukue gari yako. Usisahau ya kwamba gari yako itafika katika muda ambao umepangwa baina yako wewe na kampuni ya Egho Motors, na hawa wanapatikana Sinza Makaburini, mtaa wa Egaso Road, ama kwa nambari 0766 633 777. Wacheke Egho Motors wakupe gari ya ndoto yako kwa namna pekee na nafuu kabisa ambayo unaiweza. Sasa mimi naondoka bwana, dabi ishaisha. Mimi nakusikiliza, nikishakusikia dabi imeisha.
Imeshaisha hiyo. Mimi naomba dua tu. Mimi naomba dua tu, Mwenyezi Mungu aninusuru.
Kwa waliokuzoea wanajua imeisha.
Tuombe dua.
Wanajua imeisha. Kama jina ni nani alafu?
Tuombe dua.
Imeisha. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia. Mimi na mzee Masatu amesema ya kwamba Alhamis nije nione amebadilika ama bado linaumana huko juu. Wale akina jina ni nani wale, kila mmoja akapita njia yake. Wanaachana kwenye dabi. Kweli wako serious. Wanaipenda timu.
Leo acha tu ndugu yangu.
Wanaipenda timu kweli.
Tukutane Alhamisi.
Tutakutana Alhamis na mimi na mzee Masatu. Shukrani sana.